Hebu jaribu kutazama hii clip kwa umakini sana. Ndo maana huwa ninasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba nguvu yake kubwa iko katika mashabiki. Ni mtu mwenye mashabiki wengi sana ukijaribu kuangalia kulinganisha hata na wasanii wengine wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana Diamond Platnumz huwa ni mtu wa watu, hawezi kuignore mtu. Akiona mtu ana interest ya kuweza kupiga naye picha, kuna kitu maalum amemwandalia, lazima ataweza kuonesha response. Na hicho ndo kitu nilichokuwa najaribu kuambia mashabiki wengi wa muziki wa Afrika kwamba Diamond Platnumz mafanikio yake yanakuja kutokana na kwamba anatambua nguvu yake kubwa iko kwenye mashabiki. Kwa hiyo anatengeneza kitu ambacho kitawafanya mashabiki wazidi kumkubali na kumheshimu. Ukijaribu kuangalia watu wengi, kuna ambao wanamchafua, wale ambao hawampendi, lakini yeye huwa ana focus. Ni mtu ambaye hawazi, yani anajua tayari yeye ni mtu ambaye ana maadui, lakini pia ana watu wengi zaidi ya wale maadui. Ana watu wengi wanaomkubali na wanaoelewa anachokifanya. Wengi wamemsema vibaya, wengi wamemsema vibaya zaidi, lakini bado ana focus on what he is doing na anazidi kuwaonyesha kwamba ni mtu ambaye amekomaa sana kimuziki na anaelewa kwamba kuna changamoto mbalimbali ambazo lazima uzipate katika kutafuta kitu ambacho unakitafuta kwenye maisha. Ndio maana unaona Diamond Platnumz huwa sio mtu wa kukata tamaa, anapambana sana na anazidi kutengeneza kile kilicho bora ambacho kitaendelea kuwafanya wa mashabiki zake wawe constant na wasiweze kumkimbia. Ni kitu ambacho anajivunia zaidi, lakini pia na mimi nampa respect nyingi sana kwamba ni mtu ambaye ni mkomavu wa akili kwenye masuala ya kukabiliana na changamoto za hapa na pale zinazomkuta kwenye mziki wake. Na ukijaribu kuangalia Diamond Platnumz, vitu ambavyo anavifanya kwenye mziki wake, ana focus mbali. Alivyowaambia watu kwamba anataka awe tajiri namba moja duniani, walishindwa kumuelewa, kwani yeye baadaye alikuja kufafanua vizuri, akaonyesha dhahiri shairi kwamba anaelewa watu hawawezi kuamini, lakini yeye anajua anachokifanya, na ili upate kitu kikubwa zaidi lazima ulenge kikubwa zaidi ya kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo ndo kitu ambacho alikifanya Diamond Platnumz na kinazidi kutufanya tuamini sasa, kutokana na the way ambavyo anazidi kuonyesha umma kwamba anaweza na bado yuko katika mfumo wa kutafuta kile anachokitaka. Mashabiki wa muziki wa Afrika kwa kuendelea kusupport wasanii na kuwapenda na kuwasema vizuri, na niseme kwamba bye bye for now. Tutakutana kwenye jumbe nyingine zinazotokea. Je, we unamchukuliaje Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako hapo chini, tukutane katika comment.